Wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Rukwa, ndugu mgeni wetu, mbunge na mjumbe wa Baraza la Vijana Taifa. Mimi niliye mbele yenu ninaitwa Godfrey Henry Mwanisawa, ni katibu wa siasa na uchumi na uenezi mkoa wa Rukwa. Ndugu zangu, ninafurahi kwa mwaliko wenu wa kujumuika nanyi kwenye kikao hiki cha Baraza la Vijana mkoa. Kwa niaba ya viongozi wangu wakuu wa mkoa huu, wanatambua baraza hili na wanatambua uwepo wenu kwenye kikao hiki. Ndugu zangu, kama alivyotangulia kusema katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Nkasi, chama kinategemea jumuiya zake tatu zikifanya kazi vizuri ndo mwanzo wa ushindi kwenye chaguzi zetu. Zaidi, Umoja wa Vijana, ninyi ndo walinzi wakuu wa chama. Mkilegalega mnafanya chama kilegelege. Ninawaomba mjiamini mnapofanya kazi yenu, msimame imara, kwa sababu tunaye jembe letu Dokta Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Daktari wetu anafanya kazi nyingi za kutuletea maendeleo. Tukiwa waoga tunafanya kazi za chama zisiende vizuri. Ndugu zangu, ninyi kama vijana, jicho la Chama cha Mapinduzi kama jumuiya nyingine zilivyo, ninaomba ushirikiano. Tutumike kwa ajili ya maslahi ya chama ili chama chetu kiendelee kushika dola. Narudia tena, ninawaomba mfanye kazi kwa kujiamini. Tunalo jembe, daktari wetu Samia Suluhu Hassan anayehangaikia nchi yetu kwa masaa yote 24. Jumuiya ikisimama imara, chama tuna sababu ya kujivuna. Tunaelekea chaguzi. Mwaka kesho kuna uchaguzi Segeza mitaa. Ninaamini jumuiya zetu tatu tukishirikiana pamoja tuna uhakika wa ushindi kwa asilimia kubwa sana. Mwaka unaofuata tuna uchaguzi wa serikali kuu. Jumuiya zetu mkisimama imara mkaungana na chama, tuna uhakika wa ushindi wa asilimia nyingi. Kona, narudia tena, kwa niaba ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Rukwa, tunawaomba msimame imara kwa ajili ya maslahi ya Chama cha Mapinduzi. Mimi sio msemaji wa kikao hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninashukuru sana kwa mwaliko wenu. Asanteni, tuko pamoja.